Kuna Mswahili mmoja amesema, ukiona unatembea kwenye safari ya wokovu alafu haukutani na changamoto zozote na upinzani wowote na ugumu wowote, basi ujue haupo kwenye njia ya kwenda mbinguni. Watu walioamua kutembea na Yesu, kumfuata Yesu, lazima njiani utakutana na changamoto, lazima utakutana na upinzani. Hakuna mtu kwenye Biblia tunayemsoma hajapita kwenye machangamoto. Safari ya kufanya kitu chochote kile chema cha kimungu kwenye maisha yako ni safari yenye mapito, ni safari yenye upinzani usiokuwa wa kawaida. Mungu anatafuta watu ambao wataendelea kufanya, kwa sababu wengi wanaanza mbio, lakini sio wengi wanamaliza. Tuliokoka wengi tulipookoka, lakini leo utakuta tumebaki watu wachache, kwa sababu kuna watu wameishia njiani. Kuna watu wengi walianza safari kutoka Misri wakiwa wana malengo na maono ya kufikia nchi ya ahadi, lakini hawakujua ya kwamba ile safari haikuwa safari nyepesi, ilikuwa imejawa na changamoto nyingi, ilikuwa imejawa na miinuko na mabonde. Walifikiria kwamba itakuwa ni safari tu ya kutiwa moyo siku zote, lakini hawakujua ya kwamba Mungu alikuwa ameahidi baraka hiyo mwishoni kwa wale watakaovumilia mpaka mwisho. Mungu kwa nini anasema atakayevumilia mpaka mwisho? Kwa sababu Mungu alijua katikati ya safari ya kwenda kuifikia ahadi ya Mungu kwenye maisha yako kuna upinzani, kuna changamoto na kuyumbishwa yumbishwa mpaka uhakikishwe kama wewe unafanania kuweza kuwa mtu atakayeurithi ufalme. Watakaourithi ufalme sio watu wa kukatishwa tamaa na mazingira na vitu vinavyoinuka kama upinzani. Watu wanaourithi ufalme wa Mungu ni watu waliopitishwa katika maisha ya kukataliwa, kuchukiwa na kusemwa vibaya, kuonewa, kuumizwa, lakini wakaibuka kidedea. Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Baraka yoyote ya Mungu katika kuweza kulipa jambo lolote jema lililofanyika na mtu yoyote chini ya jua, huwa Mungu afanye mwanzoni. Mungu anafanyaga mwishoni. Haijalishi ulianza na bidii mwanzoni, ulipoanza wokovu, ulipoanza biashara, ulipoanza ndoa, kitu chochote, baraka yake huwa haiwi mwanzoni. Mungu huwa anabariki mwisho. Yaani maana yake anazungumza kwa habari ya uendelevu. Unaendelea na bidii ile ile, unaendelea na moyo ule ule, vile ambavyo ulikuwa una ari, una moyo wa kufanya vitu vizuri. Kwa Mungu anatukumbusha ya kwamba heri ya neno lolote jema kwenye maisha yetu inapatikana mwishoni. Kwa hiyo bidii yako inatakiwa iendelee vile vile, kwa sababu hatujui saa ngapi Mungu atatubariki, hatujui saa ngapi Mungu atatulipa mema kwa kile tunachokifanya. Wana wa Israeli hawakujua ya kwamba baraka ya Mungu iko mwishoni. Wametoka watu karibu milioni 2, lakini waliofanikiwa kuingia nchi ya ahadi ni watu wawili tu, ambaye ni Joshua pamoja na Caleb, kwa sababu hao watu walisimama kwa moyo wa ushujaa, walikubali ya kwamba njia za kutembea na Mungu hazikuwa njia nyepesi, lakini hazikuwakatisha tamaa. Hizo changamoto zinakurudisha nyuma, zinakukatisha moyo, zinakufanya umlaumu Mungu. No, hizo zinatakiwa zikutie moyo na kukujulisha ya kwamba uko katika njia sahihi. Baraka ya Mungu ipo kwenye mwisho wa neno. Mungu atapoona kwamba huyu jamaa haachi kuomba, huyu jamaa haachi kwenda kwenye ibada, hata kama kuna changamoto za namna gani, mpeni baraka, abarikiwe. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa, ndiye atakayebarikiwa. Kwa hapa njiani mwambie Mungu, nipe neema ya kuzikabili na kuzihimili changamoto za katikati ya njia kuifikia ahadi. Mungu niwezeshe niweze kuibuka mshindi katika kila mwinuko utakaoinuka mbele yangu.